Sote ni viongozi, tunaelewa kwamba dhana ya kiongozi, jambo la kwanza pia ni kuhakikisha unatatua migogoro kwa wananchi na sio kuzalisha migogoro. Hiyo ndio dhana ya uongozi. Ukiona kiongozi anazalisha tatizo na anashindwa kulitatua, manake ana uwezo mdogo. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha inafanya ushirikishi. Sheria inataka unapotaka kuchukua eneo lolote, wananchi watuelewe, na tutakachokifanya tutakuwa ndani ya sheria, wala hatujakiuka sheria. Sasa tunaweza tusifikie malengo kwa sababu hata viongozi wenyewe, mimi naweza nikasema hawatambui majukumu yao, na serikali za mitaa, viongozi wetu, wanachama wetu, wananchi wa mkoa wa Katavi waelewe kwamba mkoa wa Katavi sio shamba la bibi la kujifichia, kuficha maovu yao. Wanashindwa kutatuliwa matatizo yao mbalimbali ya kijamii, lakini watu kuendelea kuumizwa, kupigwa, hili jambo halikubaliki. Wananchi ni watu ambao wanajitambua na haya maumivu wanayaona. Kwa hiyo leo tukitoka barabarani kuwaeleza kwamba hili jambo halikubaliki, isije ikaonekana tunahamasisha vurugu, kwa sababu hiyo ndio falsafa yetu. Sisi tunadili na umma, na hivi tunaongea kuna mgogoro huko Sitalike. Sisi tunakwenda kwenye nguvu ya nini? Ya umma. Tukitoka hapa tunakwenda kufanya kikao kule. Tutadili na wananchi tu. Haiwezekani watu wachache wagawane rasilimali zetu na kuacha kundi kubwa la wananchi maskini. Hili halitakubalika. Tuna zoezi la usajili ambalo linaendelea. Viongozi wangu jana tulikaa tukaongea kwenye vikao vyetu vya ndani. Niombe muendelee pia kuhamasisha wanachama, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunapata wanachama wengi, tunapata viongozi wengi, ili tuweze kukijenga chama chetu, kwa sababu Chadema ndio chama pekee ambacho kimebaki kinaaminiwa na wananchi kwenye mkoa wa Katavi na Tanzania. Hili mkae mnalielewa. Yaani sisi ndio wasemaji wa wananchi. Hakuna chama kingine ambacho kinaweza kuwasemea wananchi na serikali ikasikia.
Kwa majina naitwa Thomas Masanja, ni katibu wilaya Tanganyika. Toka jana tuko hapa kwa ajili ya kutimiza majukumu ya kikatiba. Kulikuwa na uchaguzi kwa ajili ya kuziba nafasi. Bila shaka ameongea mwenyekiti, ameongea mambo mengi sana, lakini mimi ni base kwenye masuala ya wilaya yangu ya Tanganyika. Kuna jukumu ambalo tunaendelea nalo, kuna operation ya 255 ambayo ilizinduliwa. Tunaendelea na usajili wa wanachama na tunaendelea na masuala ya kuziba nafasi zilizoachwa wazi kuanzia ngazi ya msingi, ngazi ya tawi mpaka ngazi ya kata kwa wilaya yangu ya Tanganyika.
Majina naitwa Gerard Protasi Malosha, mimi ni katibu jimbo la Nsimbo. Natoa rai kwa wanachama wote wa jimbo langu kwamba zoezi la usajili lililokuwa limekwamishwa na mfumo ambao ulikuwa hujakaa sawa, umekaa sawa, umerekebishwa. Natoa rai kwa makatibu wangu wote wa kata, zoezi hilo liendelee kama kawaida. Vitendea kazi viko sawa na taratibu zote zitafuatwa. Vile vile zoezi letu la uhakiki wa daftari la kudumu la mpiga kura linakuja. Wananchi tujitokeze kwa kasi ile ile ambayo tulikuwa tunaenda nayo. Tushiriki wote kwa pamoja, tuhamasishane ili zoezi lifanikiwe. Vile vile wananchi nawaomba, tutakuwa tunatembelea kata zote, kwa maana ya kata zote za jimbo la Nsimbo. Tutafanya mikutano ya hadhara. Mtakaposikia kwamba tunakuja kwenye kata fulani, mjitahidi kujitokeza kwa kasi ili tuende kusikia viongozi wetu wanatuletea nini na tushirikiane kutatua changamoto zetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya Vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.